Ugumu wake unatokana na utawala mbaya. Utawala mbaya unatokana na mifumo mibovu ya kuongoza nchi yetu. Tulipata uhuru kusudi tuwe huru. Badala yake kakundi ka watu wachache kamejibana mahali, kanajivalisha manguo fulani ya kijani, lakini hata wafanani na huyo Nyerere aliyeanzisha hiyo nguo ya kijani. Kwa hiyo tunapoandamana tunatafuta njia ya amani. Narudia, kuandamana ni kutafuta njia ya amani ya kuwakumbusha waliovaa kijani, walio madarakani kwamba muda wao umekwisha. Bei ya sukari umeona wapi inakaribia bei ya nyama? Umeona wapi? Wewe umeona wapi hata vitunguu bei yake huiwezi? Umeona wapi hata nyanya? Nimetoka Bukoba, jamaa ananiambia hata nyanya hatuziwezi. Wewe umeona wapi? Ni kwa sababu ya bei kupanda, kwa sababu ya kodi na tozo. Kodi na tozo, kwa sababu serikali limejaa watu wengi ambao hawahitajiwi. Serikali ikijaa watu wengi wenye matumizi mengi, lazima kodi itapanda, lazima tozo zitapanda, na kwa hivyo vyote vile bei za vitu zitapanda. Na ukiwa na watu ambao hawajali kama utawapigia kura, kwa sababu mifumo ya kupiga kura wanajitangaza wenyewe, hata hawakujali wewe kwenye kupiga kura. Duniani kote chama kinaingia madarakani kama Chadema hivi, kikikaa miaka 5 6, toa nje, tafuta kingine. Ndio duniani hivyo, ndio wanaofanya wanasiasa hao wawe na adabu. Lakini hapa chama kinatawala zaidi ya miaka 60. Wewe unafikiri watakusikiliza? Na kama wanajua kwamba hata kura zako wanaweza kaiba. Kama huwezi kuhoji hata na tume ya uchaguzi kwamba kwa nini huyo umemwengua, huwezi kumhoji. Kama huwezi kuuliza kwamba yani hizo kura za rais ziko wapi, tuonyeshe zimetoka wapi. Kama huwezi kuhoji, utatawala milele na sio lazima wakusikilize wewe. Kwa hiyo tunaandamana, sio kwamba hatuna kazi. Tunaandamana kutafuta kama njia ya amani ya kuambia hao walio madarakani tumechoka, mpumzike na nyie. Asanteni sana.